Tetesi za usajili, dirisha dogo la usajili kufunguliwa, basi zimeshaanza na wameshaanza kuonekana watu baadhi kufuatiliwa haswa na vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Na huyu hapa ambaye ni mfumania nyavu ametajwa kutua pale Jangwani kumpa tafu David Molinga. Ndo kama hivyo bwana, hii unaisikia live kabisa exclusive kutokea ndani ya Voice Kitaa TV na Sports Lady Ray Kavishe. Ditram Nchimbi, nyota anayekipiga pale Kilimanjaro kwenye timu ya Polisi Tanzania, inaelezwa kuwa yupo kwenye rada za kutua kwenye klabu ya Yanga wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yanga kwa sasa ipo kwenye mchakato wa kusuka kikosi kipya kinacholeta ama kitakacholeta ushindani kwenye ligi baada ya kutolewa kimataifa na timu ya Pyramids juzi kwa jumla ya mabao 5-1. Habari zinaeleza kuwa kwa sasa tayari mazungumzo yameanza kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanampata nyota huyo asaidiane na David Molinga ambaye ameonekana kuingia kwenye mfumo wa kocha. Ofisa habari wa Polisi Tanzania Frank Godfrey amesema kuwa hakuna tatizo kwa Yanga kuipata saini ya nyota huyo iwapo taratibu zitafuata. Kama wao wanamtaka Nchimbi hakuna shida, maisha ya mchezaji ni kucheza sasa, utaratibu upo wazi, jukumu lao itakuwa ni kukaa mezani, pia kupaswa waongee na Azam FC ambao wao ndio mchezaji wao. Hayo aliyasema msemaji huyo wa Polisi Tanzania. Nchimbi ametupia jumla ya mabao 3 ndani ya ligi kuu bara. Pia ni nyota anayefanya vizuri kwenye michuano ya Chani, aliyefanya vizuri kwenye michuano ya Chani nchini Sudani kwa kufunga bao la ushindi akiwa na timu ya taifa, lakini pia ndiye aliyesababisha bao la kwanza lililowekwa kambani na Erasto Nyoni kwa faulu baada ya kuchezewa mazambi. Alkadhalika magoli hayo matatu aliyapata akiwa mchezaji wa kwanza ligi kuu Tanzania bara kupata hat-trick mbele ya Young Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo basi ameonekana ni striker machachari anayekuja kwa kasi, lakini kumbuka kwamba yuko pale Polisi Tanzania kwa mkopo tu. Wamiliki halali wa mchezaji huyu basi ni Azam Football Club akiwa anatokea katika kikosi cha Azam B. Hivyo ameenda pale Polisi Tanzania kwa mkopo. Mpaka sasa hivi haki na stahiki zake zote ziko mikononi mwa Azam. Klabu yoyote ambayo inamtaka basi inatakiwa ingie mzigoni mazungumzoni na Azam, lakini pia na Polisi Tanzania kama watamshindwa ama wataweza kumtoa. Kwa hivyo mimi nadhani ndio wakati wake huu kung'aa kwa nyota yake, kwani tumeona ni kijana chipukizi ambaye alikuwa anachezea Under 20 Serengeti Boys. Amefanya vizuri kwenye timu yake ya taifa, hatimaye sasa amepanda timu ya taifa, Taifa Stars, na bado kwa mara ya kwanza ameaminika na kocha Amunike, lakini pia kumuingiza katika kikosi cha Taifa Stars kumeleta matunda mpaka sasa 2020. Basi kule Cameroon Taifa Stars nayo naenda, lakini pia hatakosekana kwenye historia mara baada ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kuweza kuwakilisha michuano hii ya Chani kule Cameroon mwaka 2020. Kwa hivyo ni striker ambaye anawaumiza sana Yanga, wanamtaka waweze kumsaini kwa kuwa pale katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa klabu ya Yanga bado haijakaa vizuri, ukizingatia kwamba inawezekana kuna uongozi mpya ukawa unaingia. Kwa hivyo kutokana na hilo basi wanaweza waanze mambo yao vizuri endapo watakipangua kikosi chini ya mwalimu mpya, kama itakuwa hivyo ama kama ataendelea Zahera, basi itakuwa ni mwendelezo mzuri na kikosi kikipanguliwa, na kama ambavyo nimekusogezea leo hiyo hiyo kwamba kikosi, kuna panga linapita ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hivyo panga likipita, basi watahitaji pia kuongeza watu wengine ambao wameshaonekana hapa hapa Tanzania na wanatarajiwa kufanya mambo mazuri. Ndo kama huyo Ditram Nchimbi ndani ya Yanga, kama watafika dau ama watafikia makubaliano mara baada ya kuweka Ama ya kumweka mezani na kumjadili mchezaji huyo Ditram Nchimbi. Kwa hivyo kila laheri kwao Yanga kuelekea kumfata mchezaji huyo, lakini pia kila laheri Ditram Nchimbi aendelee kufanya vizuri na kutoka hata ndani ya Tanzania basi kwenda hata katika nchi za wenzetu. Hii hapa ni Voice Kitaa TV kwa niaba ya Johnny Martin Sport Lady Ray Kavisho Nikusitu, endelea kuwa na sisi.